Kwa majina anaitwa Profesa Dorcas Emmanuel, ni mtafiti, ni mgunduzi na mtaalamu wa vyakula vya asili, hususan ndizi kitarasa ambayo imebeba na washirika wake. Leo tunafika kilele cha maonesho ya 47 kwenye uwanja huu wa Mwalimu JK Nyerere, Kilwa Road, na maonesho haya ni ya kimataifa, yameandaliwa na TanTrade. Na TanTrade ni timu ambayo ni timu nyeti kwenye kuandaa maonesho ya kitaifa na kimataifa, na wamekuwa na majaji ambao ni mahiri sana, majaji wasiokuwa na mbambamba, majaji ambao wanaweza kufanya haki. Na baada ya kutembelea mabanda yote yaliyoko kwenye viwanja hivi, walitembelea banda letu na kuangalia kwa makini na weledi mkubwa, na ndipo walipoona kwamba Dokin Organic kutokana na jinsi walivyojipanga wanastahili kupewa tuzo. Na tuzo hii tunaweza kumshukuru Mungu kwa sababu kabla sisi hatujaiomba, Mungu alijua watu hawa nitawapa tuzo. Nataka niwaambie watazamaji wangu, bidhaa tunazozionyesha ni bidhaa zenye tija. Mpaka TanTrade ifikie hatua ya kuangalia mshindi wa tatu kwenye washindi wengi walioshiriki, sio jambo jepesi, sio jambo la lele mama. Ni kwamba wamepembua kwa upembuzi yakinifu na kuhakikisha kwamba Dokin Organic wanastahili kupewa tuzo. Yaani unajua mshindi wa kwanza ni jeshi, wamepewa tuzo ya agriculture ya kilimo. Mshindi wa pili ni Azania. Mshindi wa tatu ni Dokin Organic Farming Company Tanzania Limited. Unanisikiliza, unaweza ukapiga makofi ukacheka kwa tabasamu, alafu baadaye ukaingia inbox ukanitafuta, tukaweza kuyajenga ni jinsi gani tunaweza kuboresha afya yako kupitia vyakula vyetu vya asili, vyakula ambavyo havizalishwi na kemikali za kiwandani. Na ukipenda zaidi unaweza ukacheka ukasema watu hao wanastahili pongezi, ni watafute wako wapi ili niweze kuwasupport kazi zao. Unavyoona clip hii inapita, bidhaa zetu zimethibitishwa na TBS, lakini tumeenda mbali zaidi, tumefanya analysis maabara ya kimataifa kule Marekani. Nataka niwaambie Watanzania tunaweza, na zaidi tunamshukuru Mama Samia Suluhu, daktari wetu ambaye ni rais wetu, amewekeza hela nyingi bilioni 900 kwenye sekta ya kilimo. Nami kwa kupitia tuzo hii ya TanTrade, nami nitaambulia bila shaka chochote kitu kwa ajili ya kuwezesha sekta ya kilimo, tuweze kutoa ajira kwa vijana, akina mama pamoja na wazee. Maana hii ndio kampuni pekee Tanzania inayotoa ajira kwa wazee. Mzee ana miaka 80, sisi tunampa ajira. Anakunywa supu ya maboga, anapata afya, baadaye analima kilimo chenye tija, tunaongeza thamani, mnyororo wa thamani, tunamwambia maboga yote unayolima tunanunua. Sio mchezo. Ni Dokin Organic Farming Company Limited. Karibuni. Mwaka huu ni kivingine kabisa. Tunavyokuambia ni kivingine, ni kivingine kweli. Ile juisi Amazing Super ya maajabu imeleta kitu hicho na box.